Hey, Suma. Hey, Suma JKT. Hey, Suma, Suma. Hey, Suma JKT. Suma JKT.
JKT Construction Company Limited. Suma JKT.
Mtazamaji, timu ya SUMAJKT TV bado inatembelea miradi mbalimbali inayotekelezwa na SUMAJKT, na hapa ni jijini Mwanza, na leo tupo katika kikosi cha jeshi cha MH Mwanza ambapo baadhi ya majengo yanatekelezwa na SUMAJKT, na sasa tunazungumza na CEO wa kikosi hiki ili aweze kuzungumzia maendeleo kwa ujumla ya majengo ya hospitali ya jeshi yanayojengwa na SUMAJKT.
Kwa jina naitwa Luteni Kanali AA Shabai, ni kamanda kikosi wa hospitali ya kanda ya Ziwa ya jeshi MH Mwanza, Military Hospital Mwanza. Kwa taaluma ni daktari bingwa wa upasuaji. Hospitali ya kanda ya Ziwa ya jeshi ya MH Mwanza ilianzishwa rasmi mwaka 2004, zaidi ya miaka 19 iliyopita, kutokana na jeshi kupata wataalam zaidi wa fani ya tiba. Aina ya huduma ambazo zimekuwa zikitolewa hapa kikosini zimekuwa zikiongezeka, hivyo kutokea hitajio la ongezeko la majengo kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali ambazo zinatolewa hapa hospitali ya MH Mwanza. Kwa kikosi ilionekana kuna hitajio kubwa sana la ujenzi wa majengo ya wodi mbalimbali kama VIP wodi, hanga la askari, jengo la diagnostic center kwa ajili ya vipimo mbalimbali vya x-ray pamoja na CT scan, jengo la mortuary, jengo la ICU. Hivyo kikosi kwa kutumia utaratibu wa jeshi uliomba rasmi makao makuu ya jeshi kupitia Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kupatiwa au kujengewa majengo hayo ili kuendelea kuboresha huduma hizo. Katika kikosi cha MH Mwanza kuna projekti mbili. Project ya kwanza ni ujenzi wa jengo la Diagnostic Center na project ya pili ni ujenzi wa jengo la mortuary, VIP ward pamoja na hanga la askari. Uongozi wa kikosi uliona ni vema kuwatumia SUMAJKT katika ujenzi huo kutokana na sifa ambayo imekuwepo kabla ya majengo ambayo tayari yameshajengwa na SUMAJKT ya kuwa na ubora. Ujenzi wa jengo la Diagnostic Center ulianza rasmi hapa kikosini mwezi wa pili mwaka huu 2023 na umechukua muda mfupi sana wa chini ya miezi miwili kukamilika baada ya kupewa fedha kutoka makao makuu ya jeshi kwa malipo ya kutupitia fedha za bima ya afya ya jeshi. Ujenzi huo wa jengo la Diagnostic Center umefanyika kwa uharaka na kwa weledi mkubwa sana kutokana na mainjinia na wajenzi wa SUMAJKT kulikamilisha kwa muda. Jengo hili litatumika katika vifaa vya uchunguzi kama mashine za CT scan pamoja na X-ray. Pia kuna majengo matatu ambayo yanajengwa na SUMAJKT kwa ufadhili wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Kutokana na matokeo ya viwango na ubora wa majengo, pia bado hospitali ya kanda ya MH Mwanza ina hitajio kubwa la majengo ili kuweza kufikia hali ambayo hospitali itakuwa inajitegemea na haihitaji kupata rufaa, yani kutoa rufaa za wagonjwa kwenda hospitali za kiraia. Kutokana na ujenzi ambao tumeuona na viwango ambavyo vimeonyeshwa na SUMAJKT, tutaendelea kutoa maombi kwa mkuu wa JKT na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Afande Meja General Rajabu Mabele pamoja na mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya SUMAJKT Kanali Petro Ngata kuendelea kutoa wataalamu wao, maafisa na askari wenye fani za ujenzi kuendelea kuja kutoa msaada wa ujenzi wa majengo tajwa kwa ajili ya kuboresha huduma. Na pia ningependa kutoa shukrani kwa meneja wa SUMAJKT kanda ya Ziwa Luteni Kanali Buberwa ambaye kwa kiasi kikubwa tumekuwa tukishirikiana naye katika ujenzi wa majengo ambayo tayari yamekuwa yanaendelea na ujenzi hapa MH Mwanza, jengo la Diagnostic Center ambalo ameweza kulikamilisha ndani ya miezi miwili na kufikia ile time frame au deadline iliyokuwa imewekwa na kikosi, pamoja na ujenzi wa majengo mengine ambayo bado Yanaendelea.
Mtazamaji, katika mradi wa hospitali ya jeshi ya MH Mwanza, SUMAJKT inatekeleza baadhi ya majengo likiwepo jengo la idara ya mionzi, jengo la wodi ya VIP, jengo la mochwari pamoja na jengo la askari. Na hapa tunazungumza na daktari bingwa wa idara ya mionzi.
Kwa jina naitwa Captain Gilbert Patrick Nicholas, ni daktari bingwa wa radiolojia kwa maana ya radiologist. Na mbele yenu hapa ni jengo la Diagnostic and Imaging Center ambalo tuliwapa kampuni ya Suma kwa ajili ya kutengenezea. Hili jengo lina sehemu nne. Ya kwanza ni sehemu ya ultrasound, alafu kuna digital x-ray, alafu kuna chumba cha CT scan na MRI. Kwa sababu hili ni jengo ambalo linahusisha mambo ya mionzi, kuna standard ambazo zinatakiwa zifuatwe ili kuweza kukidhi mahitajio ya watumiaji.
Lakini pia mtaalamu wa mionzi anaeleza na atatupeleka ndani ili tuweze kuona ubora wa hili jengo ndani ukoje lililojengwa na SUMAJKT.
Jina naitwa Captain Marwa Jeremia Manche, ni mtaalamu wa mionzi au radiographer. Na hapa ni jengo la diagnostic mbali na mjumuisho wa imaging mbalimbali katika jengo hili. Ni ofisi ya radiographer ultrasound ambacho kina uwezo wa kuchukua vitanda viwili na mashine mbili, na maana mgonjwa mmoja anaweza akahudumia upande huu na mgonjwa mwingine akahudumia upande huu. Hapa ni sehemu ya kuandikia ripoti baada ya kuwa umeshamhudumia mgonjwa. Huku tunakoelekea huku ndo kuna chumba cha CT scan. Kama unavyokiona ni chumba kikubwa ambacho kinatosheleza kabisa, kimetengenezwa kwa standards zinazokubalika na Tanzania Atomic Energy Commission. Hii hapa ni sehemu ya nyuma, kule ni sehemu ya operator ambaye atakuwa anakaa kwa ajili ya kuoperate, mgonjwa anakuwa amebaki huko peke yake. Kwa hiyo standard zote, niwashukuru SUMAJKT wamefuata standard kama walivyokuwa tunaelekezwa na Tanzania Atomic Energy katika kiwango kinachohitajika.
Mtazamaji, tumeona kazi zinazotekelezwa na SUMAJKT Ujenzi kanda ya Ziwa hapa jijini Mwanza, na hapa tupo kambi ya jeshi ya MH Mwanza ambapo kuna mradi wa jengo la mionzi na jengo la VIP ward pamoja na mochwari. Toka hapa jijini Mwanza, eneo la MH Mwanza, naitwa Sajini Pomi sana, sambamba na Koplo Steven Mapunda tuliokuletea kipindi hiki. Endelea kufuatilia vipindi na matukio mbalimbali kupitia SUMAJKT TV pamoja na mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter. Hadi wakati mwingine, asante.